Kufanya kazi ya Mungu sio tafadhali, ni lazima, kwa sababu hiyo ndio amri ya Mwenyezi Mungu. Nikipita juu naona mabarabara, Rais ameweka nguvu ili watu wafike nyumbani, watoe ukulima. Hii ni sehemu ya ukulima, na hii mambo ya ukulima inaweza kufaidi wakulima kama mabarabara ni mzuri. Mimi nataka watu ya Cherang'any mjikaze, kwa sababu yale sisi tunaongea, tunaambia watu wetu wawe wakulima, watoe njaa. Pia tunataka kuomba kwamba wakijikaza kwa mambo ya ukulima, wawe pia waangaliwe kwa mambo ya bei. Nashukuru Rais kwa kuteremsha fertilizer na akateremshia wakulima, na wakulima wamelima. Wale wanakula tu, pia tuwaambie wao wanunue hii mahindi yetu kwa bei mzuri. Hauwezi kuwa Kenya na unakula tu haulimi, alafu siku ya mambo mengi unaanza kuweka nguo kwa juu ya kichwa, sufuria. Hiyo maneno tunataka kusema mjifunze na watu ya Trans Nzoia, watu ya Cherang'any, wao ni wakulima. Fertilizer kuteremka chini, hiyo ni kuhakikisha kwamba maisha ya mwanadamu, tumbo inafurahi. Tumbo ikiwa na njaa, hapo ndipo mambo mabaya inaingilia. Na ndio dini. Huyu bishop amehubiri, kama ni bishop, kama ni reverend, amehubiri kwa kifupi, lakini neno imeingia. Na imeingia kwa watu ambayo wameshiba. Kama watu wangehubiriwa wakiwa na tumbo kavu, sifikiri neno la Mungu ingeweza kuingia kwa mawazo na kichwa ya binadamu. Leo tofauti tutawacha hapa, lazima ionekane. Haiwezi kuwa kwamba sisi tunajenga nyumba mzuri za kifahari, zikifika za Mwenyezi Mungu ambaye anasema inakutanisha mawazo njema kanisani, inaonekana makanisa ambaye ni hafifu. Mimi napongeza tena huyu Mwingereza wetu, huyu daktari, huyu PS Sing'oei kwa kazi mzuri ambaye alianzia makanisa.